Moja ya kazi ambayo inatakiwa kuanza ambayo ni muhimu sana, ambayo nilikuja kujiridhisha kwamba inaanza, ni hii ya kupasua mwamba, ambayo itaruhusu maji yaweze kuzuiliwa kutoka upande wanakokwenda ili yaweze kupita hapa kwenda kwenye mitambo itakayofua umeme. Hiyo ndio kazi mahususi inayotakiwa kuanza, na kwenye miradi yote mikubwa ya namna hii ya maji, hilo ndio jambo la kwanza wanaloanza nalo. Kwa nilikuja kujihakikishia kwamba hii kazi inaanza. Ndio maana nimesema ndoto za Mheshimiwa Rais wetu sasa zimekamilika, kwa sababu ukianza kupasua mwamba, kupitisha tunnel, ukazuia maji kwenye mto, ukadiverge kwenda unakotaka ujenge hilo bwawa, huo ndio ufanisi wa mradi huu. Kwa hiyo ndio kazi ya kwanza inaanza. Kazi ya pili ni kujenga daraja la muda la kuvusha material kwenda kwenye site nyingine ambayo tumepita pale, kazi imeshaanza. Kazi ya tatu, daraja la pili lile la kudumu, lile la kule mbele, nayo yote yanaanza kwa pamoja. Sasa hizi ndio kazi mahususi na za mwanzo kabisa za ujenzi wa mabwawa ya namna hii zinavyotekelezwa. Kwa hiyo kwa nini nimefika leo ni muhimu zaidi. Kwanza, kujiridhisha na hatua za matayarisho ya ujenzi wa mradi. Ya pili, kuona kama kambi ya wafanyakazi wa mkandarasi imekamilika na kama wakandarasi wote wako site na vifaa vyote vya ujenzi viko site. Na hayo yote nimejiridhisha kwamba vyote vimekamilika, viko site, wataalamu wako site na hatua za ujenzi sasa zinaendelea. Hii napenda sasa kuwaeleza Watanzania kwamba ndoto za Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na ndoto za Mheshimiwa Magufuli, rais wetu wa sasa, zimekamilika kwa sababu ujenzi wa mradi unaanza rasmi. Kwa hiyo maburudoza yako site, makatapira yako site, wataalamu wote wako site, na bahati nzuri wasimamizi ambao ni Watanzania wako site. Kwa ujenzi unaanza kwa juhudi kubwa, kwa vifaa vyote kutumika, kwa maana ya wakandarasi kuendelea na kazi. Nitaka niwahakikishie Watanzania kwamba mradi huu wa kuzalisha megawati 2115 unaanza kwa kasi kubwa na utatekelezwa kwa spidi kubwa na utakamilika ndani ya wakati. Kulingana na matayarisho ya mkandarasi alivyonipitisha leo kwenye maandalizi yake, ni kwamba mradi utakamilika ifikapo Juni mwaka 2022. Na ni matarajio yetu, Watanzania walikuwa na hofu kwamba tunaanza kupata megawati ngapi, tutapata, inawezekana kabisa tukapata megawati zote 2115. Kwa hiyo ni matumaini yetu hali ya maji ikiendelea kuwa nzuri, mradi ukajengwa kwa wakati, na nimefuatilia nimeona utajengwa kwa wakati. Ni matumaini yetu tutapata umeme wa kutosha kutokana na mradi huu. Lakini jambo la msingi muhimu la pili katika utekelezaji wa mradi huu ni kwamba unasimamiwa na Watanzania. Ni matumaini yetu kazi itafanyika kwa uzalendo mkubwa, na kwa maana hiyo kukamilika kwa mradi huu kutakuwa na tija kubwa sana. Sasa leo baada ya kupitia maeneo haya na hasa eneo ambalo utajengwa upande wa tunnel kwa maana ya kingo ya kuzuia maji, nimeomba wakandarasi watumie muda mfupi kuliko kutumia muda mrefu, kwa sababu kazi hii ndio itafanya kazi nyingine ziruhusu kuendelea. Kwa hiyo ikichelewa inaweza kuchelewesha kazi nyingine. Nimewaagiza wakandarasi kwamba watumie muda mfupi, walijipanga kutumia miezi 12 kubomoa na kupasua miamba kwa ajili ya kwenda kujenga tunnel kule mbele kwenye bwawa. Lakini nimewaelekeza watumie muda mfupi iwezekanavyo, ikiwezekana miezi 9 au 10, ili miezi mingine tusevu kwa ajili ya kazi nyingine, na tumekubaliana hivyo. Lakini maelekezo ya pili nimeeleza wakandarasi kwamba wasiondoke site, wataendelea kukaa site. Tuna wafanyakazi zaidi ya 420 kwa mkandarasi ili watekeleze majukumu yao haraka iwezekanavyo. Lakini wasimamizi wa mradi hii ambao ni Watanzania kupitia kampuni yetu ya usimamizi wa miradi ya ujenzi wa miradi ikishirikiana TANESCO na TANROADS wataendelea kuwasimamia wakandarasi kwa muda wote ili kazi zikamilike ndani ya muda. Kwa hiyo ni matumaini yetu hii kazi itakamilika mapema. Tunachokifanya sasa hivi ni maandalizi ya kuweka jiwe la msingi kwa viongozi wetu muda wowote itakapokamilika na kadri ambavyo waheshimiwa viongozi wetu watakavyowapendeza kupata nafasi. Kwa hiyo kazi za ujenzi zinaendelea na kimsingi tumefikia hatua nzuri. Nimeongea na wakandarasi, hawana vikwazo vya msingi vya kuwachelewesha, na tunashukuru serikali, taasisi zote zinatoa ushirikiano. Kwa hiyo ni matumaini yetu mradi utakamilika. Lugha nyepesi kabisa kwamba ndoto za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli sasa zinatekelezeka.